Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Dada, mechi mbili, pointi 6, Simba Sports Club wanapepea namna hii. Unazungumziaje kikosi chako cha Simba Sports Club na jinsi ambavyo wamecheza leo?
Kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia, kwa sababu wana Simba tulikuwa na pressure kwa sababu ya kikosi chetu, lakini siku zinavyozidi kwenda chini ya Steven Barker, Simba inaendelea kufanya kazi nzuri na wachezaji wanaanza kuprove vizuri. Kilichoniuma leo ni pale Bajaber kupata kadi ambayo ya kujitakia. Ile kadi nyekundu ni kadi ya kujitakia. Paris tayari pale Simba ilikuwa inaongoza kwa magoli mawili, Bajaber ya kufanya vile kitendo alichokifanya. Ile kadi aliyoitaka yeye ni kadi ya kujitakia. Ukiwa kama ni mchezaji mkubwa, unacheza kwenye timu kubwa kama Simba, unacheza mchezo kama ule, tunaita ni mchezo wa kihuni. Kwa hiyo nataka tu niwaambie viongozi wetu waendelee kuwafundisha wachezaji, yani kuwafundisha wachezaji kuwa na nidhamu wakiwa uwanjani, wafundishe wachezaji wanapocheza uwanjani, sisi tunahitaji matokeo mazuri. Hii ni mechi ya pili Simba Sports inapata kadi nyekundu. Hii inatutia athara. Tunaelekea kwenye michezo migumu mizuri. Tunaenda kukutana na Singida, tunamhitaji Bajaber pale katikati. Ni kiungo bora kabisa ambaye tunamtegemea. Lakini kwa hicho tufanya, anazidi kutumiza mashabiki wa Simba. Kwa kweli hatujapendezewa nacho.
Kipi ambacho umefurahia kwenye mchezo wa leo?
Nimefurahi kwa sababu timu yangu inacheza vizuri. Libasse again kiwango kizuri anachoonyesha, Aura, Chama, Mpanzu wako vizuri. Yaani Simba si mbovu. Simba wachezaji wanafanya vizuri. Yaani unajua pressure inatoka wapi? Kwa viongozi wetu. Lakini sisi tunasema pressure ikiendelea kushuka kwa viongozi wetu, basi Simba itakuwa bila lingine.
Imeonekana kama mashabiki mmekuwa hampo sawa kwa muda mrefu sana, kila mmoja amechagua tajiri wake, na hii huenda inapelekea kwa wachezaji kufanya hivi. Nyinyi kama mashabiki mna mpango gani kuelekea kwenye mechi zijazo ili kupunguza pressure kwa wachezaji?
Kwanza niwaambie wana Simba wote Tanzania, tuungane tuwe kitu kimoja, tuache matabaka, tuache kuwabagua. Yaani kumlinganisha Jeruti na Mo Dewji ni vitu viwili, mbingu na ardhi, kwa sababu Jeruti amekuja, yani Jeruti amekuja kuwa mzabuni wa jezi ya Simba Sports Club. Alafu Mo Dewji ni rais wa heshima ya Simba Sports Club. Kwa hiyo huu chechezo unaendelea hapa tu kumchonganisha Jeruti na Mo Dewji ni vitu ambavyo vitakiwi. Sisi wana Simba tusimame kwenye msimamo wetu. Yaani sisi tunatakiwa tusimame na nembo yetu. Tunatakiwa tusimame na timu yetu. Sisi ni wachezaji wa 12 uwanjani. Bila sisi timu yetu haiwezi kufanya vizuri. Sisi tunataka tu tuambie viongozi wetu ni kwamba hivi waendelee kuwa kitu kimoja ili tuendelee kufanya mazuri. Simba sio kwamba ni mbaya, hatuna kikosi kibaya, tuna wachezaji wazuri, maprofessional kabisa, wanaofanya kazi nzuri kabisa uwanjani. Sasa viongozi wakiendelea kulumbana, hata kikosi hakiwezi kuwa bora, wachezaji hawezi kuwa bora uwanjani. Sisi wenyewe wanatutia pressure. Kwa hiyo kama viongozi watakuwa leo ni moja, sisi mashabiki tukiungana, hakuna timu yoyote Tanzania hii inaweza kutufunga.
Mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars ambaye mnamuona kama ni adui yenu namba 2 baada ya Young Africans, kuna nini ambacho mmekiandaa mashabiki kuelekea Singida?
Tumetoka kwa Pamba Jiji, ni adui yetu namba 3 dhidi ya Young Africans. Tunajua kabisa ni zao lao. Lakini tunaenda dhidi ya Singida Black Stars. Pale tushapataga matokeo alama 3 magoli 2. Nadhani nyewe mnajuaga. Haijawahi kuwa mechi rahisi kwa ligi kuu hii Simba akicheza na timu yoyote. Kila anapocheza Simba na timu yoyote hapa ligi kuu, kwake inakuwa ni fainali. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, chini ya Steven Barker, tuna imani tutaenda kuchukua alama nyingine 3. Yaani matumaini tuliokuwa nayo, tunaenda kuchukua alama nyingine 3. Tunajua kabisa Singida Black Star ni tao la Young Africans, lakini tunajua wamewatumia salamu na sisi tutatuma salamu chini ya Steven Barker.
Asante sana na nikutakia maandalizi mema.
Asante sana.